An honor for all of you to be here. As you all know today, that I'm going to let everyone know that Rosa Ree officially is part of our record label now. And the company also bought this house for her.
Kwa jina naitwa Donald, but known as Don. Ni Mtanzania but based in South Africa. I'm part of management of Rosa Ree in South Africa. Labda nichukulie pale alipoishia Palisa about Dimo Production. It's a company. It's a record label na ni studio vile vile. And it's not just a studio, also tapping into movies as well. So far, we're doing photo shoots and much more in the company as well. But let me take this privilege of saying that I'm proud of being here tonight. Kwamba ni kwa timu ya Dimo Production and kumjua Rosa Ree pia, because she's not just a Rosa Ree itself. She, as you know, she's a goddess of rap in Tanzania.
Mchongo ulivyokuja mimi mwenyewe nilikuwa siamini. I have to be honest, kwa sababu I just got a text message like, "Yo, Rosa Ree, we have a label, we have this, we have that, we want to sign you." Mi nikasema, hivi nani anajiamini hivi? Ila afterwards it turned out to be serious na it turned out to be something major. Na mimi naamini huu mchongo umekuja kwa sababu of course Dimo Production wameona kazi ya Rosa Ree, kama Don alivyosema, ameona kazi za Rosa Ree, akaweza kumkubali Rosa Ree kama the goddess of rap. So umchongo wote umekuja kwa sababu ya kazi ambazo niliweza kuziput forward. Hamna mtu anaweza akatoa mkono wake from their pocket akasema ngoja niekeze hii milioni 400 au hii milioni, hata milioni 1, hata buku mzee, kama hajaona jambo. Kwa hiyo ina maana wameona kuna jambo, na naweza nikasema ni jambo kubwa sana in my life honestly. Nasema again and again and again. Lakini pia ni jukumu pia kubwa for me, kwa sababu definitely nimepewa position ambayo mimi mwenyewe I was like, okay, I'm that big. Sometimes I don't believe it. But yeah, ni jukumu kwangu mimi na of course kwa pia nyinyi wapenzi wa mziki wangu. Inaonyesha kwamba support yenu ni kubwa enough kuweza kutufikisha sisi kama Tanzania, kwa sababu siku zote mi nasema sifanyi mziki kwa sababu ya Rosa Ree, nafanya mziki kwa sababu ya nchi yangu. Kila sehemu, hata sasa hivi nimekuwa signed South Africa, lakini nawawakilisha nyinyi. Kwa hiyo basically it's just mnaona nyie kwamba mziki wa Tanzania unaonekana na support yenu ambayo mnaweka pia inaonyesha. Yeah. Of course, ndo maana Dimo Productions, hiyo ni nyimbo ya kwanza mimi kutoa under Dimo Productions as a label. So yes, wana mchango mkubwa sana. Video inakuja very soon, bonge moja ya chupa. Justin Campos ametisha sana. Tulishoot South Africa. Kwa hiyo haya matrip mnaona naenda sio mchezo, hatari. Kwa hiyo yeah, wana mchango mkubwa sana. MT kwanza naweza nikapenda kusema nilitamani sana kufanya naye kazi kwa sababu nikisikia nyimbo zake I feel we have certain similarities in our history. Kwamba nahisi kwamba kuna mapito ambayo amepitia ambayo na mimi nahisi naweza nikawa nimepita hizo sehemu, kama living in the ghetto. I've also lived in the ghetto. Kwa hiyo kuna similarities fulani, ndio maana mi nilivutiwa, and I love people who are very real. Unajua, yani mimi realness is everything to me. Kwa hiyo honestly naweza ni, I can confidently say kwamba it was very easy to work with him as a person and as an artist because one, he's also very real. Yani hafeki yani.
Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana sisi kuweza kubond na kufanya kazi kwa sababu mziki ni vibe. Mziki ni it's a feel ambayo kama una feeling mbaya ama hamja bond, hamja blend, hamwezi mkafanya kazi hata siku moja. So it was easy for me ku blend naye, kubond naye kwa sababu I felt like somehow there's things that blend in our history. Yeah, so it was really easy. Siwezi nikasema kulikuwa na changamoto ya kufanya naye kazi.